Akilala na mtu yule mzee wa kwanza, huyo mwanamke hatafanikiwa, anachukua nyota yake. Unaweza tupeleka deep?
Ya, naweza wapeleka deep because kuna huyu mwanamke alikuwa anaitwa Florence Mumbua. This woman, ni mimi nilihusika katika maisha yake sana kwa sababu hakuwa anapata watoto. Aliishi na mume wake miaka karibu 5 bila kupata watoto. Akaombewa na huyu mume wangu hapati. Lakini wakati alikuja kufast na mimi, Mungu akaniambia kuzaa. Nilipoenda hospitali kuzaa, kweli niliumwa kwa muda mfupi sana. Lakini after kuzaa, Nelima, kwa hiyo kitanda damu ilikuwa imejaa mpaka huku. Yaani huku nyuma kote damu. Nikachenjiwa kitanda damu. Nikachenjiwa kitanda, vitanda ngapi? Mpaka sasa huyu mwanaume akaitwa. Akaambiwa watu wapime damu, akaleta wanaume kama wasita. Yule damu yake inaendana na yangu, waone kama wataniongeza damu. Nerima nikiwa pale nikaambia huyu mwanaume aenda nje upigie baba yangu mwambie aniaminie. Na mapasta wengine kweli aliwapigia, waliniaminia. Na wakati waliniaminia damu ilisimama. Na wakati waliniaminia si kuongezwa damu mingi. Niliongezwa tu damu pint ngapi? 3. Na ikawa sasa niko pale hospitali wakaniambia sasa I'm free, naweza toka kama kesho. Kutoka kama kesho ndio huyu mtoto alifungana kifua. Mara mtoto sijui ni nini. Na unajua mtoto akiwa hivyo hakuna dawa anaweza pewa. Juu wanashindwa watampea dawa gani. Ni mtoto wa 1 day, hata 2 days, 3 days. Dada yangu si ikawa niko kwa hiyo hospitali. Sasa madaktari wanabishana. Huyu anasema dawa hii hata tukipeana hata kakuota inaonekana haifanyi. Kulikuja tu daktari mmoja, kwanza ni nurse. Alikuwa ametoka hospitali ya msituni. Anaitwa Mwangi. Ndiye alisema huyu mtoto tutatumia tu kadawa fulani. Alileta tu kadawa ni kama cetirizine. Ako kadawa wakati huo hata cetirizine ilikuwa haijakuja. Akapea huyu mtoto, mtoto akapona. Sasa zile wanasema waniambie sasa niende nyumbani kesho. Mimi nikashikwa na ugonjwa na twitch na twitch na twitch na twitch mpaka madaktari wakakuja wananifunika blanketi ngapi. Na unajua Wajir ni mahali pa joto kama Mombasa. Hakuna baridi, ni joto. That's why unaona watu wanavaa madira. Wananifunika blanketi ngapi? Hakuna. Na huko kujifunika kwake blanketi ni shuka tu. Na twitch na twitch mpaka huyo daktari akanidunga shindano. Kunidunga shindano, si yeye akafunga mlango akaenda, na lakini nilikuwa nimeface hii mlango, nilikuwa kwa rumu yangu peke yangu. Hakuna kitu ilikuwa pale. Na hiyo mwezi wa 4 hiyo wakati nilizaa huyu kuna kuanga na unyefu unyefu wa Wajir, ni kama manyunyu manyunyu. Lakini sio mvua, ni manyunyu manyunyu tu, wadudu ni wengi. So mimi nilikuwa nasikia hivi niko kwa neti, mtoto ako kwa kaneti kale na mimi pia nimewekewa neti. Nasikia hivi mimi nafikiria ni hizo ya hawa wadudu. Nasikia hivi jusi wanakuja kwa sababu ya taa. Nasikia hivi nafikiria ni hawa wadudu. Mimi kuangalia hivi napata ni nyoka ndio hiyo. Yaani imejifanya hivi hapa kwa kichwa yangu imefanya hivi. Si mimi nikatoka nikasonga huku nyuma. Ishindwe katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu wa Mungu nisaidie. Saa zile nafuruta mtoto mpaka naanguka na hii neti, nyoka ndio hiyo inanifuata. Nilibeba mtoto na hiyo neti nikisema ishindwe, ishindwe kwa jina, nikafungua mlango. Nafungua mlango, saa hiyo unaona ni hapa. Hii nyumba ndio hii. Madaktari wamekaa kama pale kwa corridor. Nasi mmoja akakuja. Vile alikuja si akaona nyoka ndio hiyo. Si akaenda akatafuta mti na wauangi. Wakaua hiyo nyoka.
Kwa hivyo ilionekana.
Ilionekana na wakaiua. Vile wale hiyo kwa sababu ya kukemea na nini mpaka watu wote wakatoka kwa ward hii side nyingine. Nakwambia ni topic mpaka sasa. Kwa hiyo hospitali juu hawajaiona kitoko kama hiyo. Si ndio the following day naye Mungu na hiyo kutwechi hiyo nilikuwa na twitch ikasimamia hapo na nikapona. The following day nikatoka na mtoto hospitali nikaenda nyumbani. Si ndio niende nifike ni ugonjwa hapa na pale, mtoto mwenyewe mimi mwenyewe niko mzima, ikawa sasa ni miguu. Miguu itembei. Miguu nikiweta sijui mifupa imefanya namna gani, mpaka wakiweka kwa picha unaona kabisa. Niko na hizo picha mpaka sasa hivi. Wakifanya nini ziko hivyo. Ndio nakwambia nilienda hospitali ya Wajir General, wananijua. Therapy kila sana mtoto, kila siku uko na mtoto kwa mgongo. Ufanye kazi saa 3 kamili ikupate, wanafuruta therapy, therapy.
Hao wakashindwa. Kuna hawa masista wa Catholic wako huko na hiyo hospitali wanalea hawa watoto. Wanawalea wale wametupwa, wanawachukua. Wakanituma huko. Hawa sasa ndio walinituma hapa Nairobi. Nikakuja nikapima vya. Unaona hiyo yote ni madhabahu. Lakini wakati nilisimama kufast na kukataa na kuvunja, huyo mtoto mpaka sasa anacheza mpira. Tena anafunganga bao kabisa. Na hao nasikia wakiona huyo baba yake wanamuulizanga, unasema ukweli Andrew anatembea? Wanamwambia Andrew anatembea. Kwanza anachezanga mpira. Kwa hivyo kwa imani yote yanawezekana. Kwa imani, jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina mamlaka. Na mtu asifikiria ataokoka ati mambo yake iende nywe. Kuna milima na mabonde. Mtu akisoma si anafanya mtihani. So hiyo ni mtihani. Na nimekubali mitihani zangu, huwa naambia Mungu, Baba, hii ni mtihani yuko mbele yangu, lakini nipe kushinda. Nipe kushinda na usifanye nidhoofike. Ninyunyizie maji Mungu wangu. Yeah.
Kwa hivyo kuna uwezekano baadhi ya watoto wako your husband aliwa initiate katika ulimwengu wa giza.
Yeah, aliwa initiate kwa ulimwengu wa giza.
Wamekuwa wanatumikia ulimwengu wa giza.
Walikuwa wanatumikia, yeah. Na hiyo ndio unaona imenitesa sana. Imenitesa sana because this man alitaka mi tuwe naye pamoja. Na mi kwa ukoo yangu sisi ni neno la Mungu. Sijai onyeshwa madhabahu ingine wala dawa za kienyeji. Vile unajua Waluya wanapenda tu dawa za kienyeji, mara mtoto wangu ametupiwa sijui nini, mara sijui ako. Mimi I don't know that. Ninajua kuomba na kupiga magoti na kuambia Mungu. So this man aliwaweka kwa madhabahu fulani ili wanisumbue. Because hawa Mkikuyu, unaona kwa sababu ya huyo Mkikuyu amenikataa. Mimi hawa Mkikuyu hawanisumbuangi hata na magonjwa. Wakigonjeka ni malaria wawili.
Mkikuyu mmezaa watoto wangapi?
Hawa Mkikuyu ni malaria ya kawaida, ni homa ya kawaida. Hata kwa masomo wako, lakini huyu ingine nimepitia. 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 Hata hii ya kuanzia last term ungenikuta kwa hii. So unaona hata niko na tofauti. Nimekuwa mweusi. Hata nimekonda kiasi. Nimepitia. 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 Nimepitia kwa sababu hiyo ilikuwa ni mambo mpaka napiga nduru kwa hii nyumba nikuuliza Yesu uko wapi? Uko wapi upigane hizi vitu? Lakini amekuwa mtetezi wangu. Yeah.
Na kuna mahali umetaja kwamba viatu hazikuwa zinakutosha.
Yeah.
Miguu sijui zinafura, zinafanyika nini? Ni bado hiyo process ulikuwa unakuwa initiated kwa the kingdom of darkness?
Yeah. Yes. Si alikuwa amenitumia pressure. Hata leo nimekuwa na mama mwingine, huyu mama ananijua from the word go. Ananiambia ameshikwa na pressure, ameshikwa na sukari. Nimemwambia angalia Yesu msalabani. Akaniuliza, mama Musheke, siku hizi wewe umezangi dawa ya pressure? Nikamwambia simezi. Na vile wewe ni mzito. Unajua mimi niko na kilo 130. Mimi simezangi dawa ya pressure. Nalala vizuri sana. Nilikuwa hizi miguu zinauma, silali. Yaani roho inauma, inapiga. Umeshaiona hiyo roho kupiga sijui ni nini. Roho inapiga, mara uko na ulcers, mara uko na nini. Ni madhabahu. Lakini mimi nilikataa, sikufi saa hii. Lazima nitalea hawa watoto wakue. Na lazima nitatenda kazi ya Mungu. Mpaka siku, watu wote kweli tutakufa, tutaenda. Lakini wakati wa Mungu ni wakati ulio sahihi. Siendi mapema. Kwa sababu ya mwanadamu. No way. Nitaenda kwa sababu Mungu anasema Lydia, saa yako na wakati imefika ya kutoka kwa dunia, nitaenda. Lakini kwa sababu ya mwanadamu, because of this man, no. No. Lazima ajue kuna Mungu mbinguni.
Ilifikia kipindi gani ndio ukajua kwamba bwana anataka kusacrifice hata na wewe?
Kufuatana na vituko zake na serikali. Tukiwa tu bado tunaishi pamoja. Na pia unaweza ishi na mtu wako, unasikia anakuambia si tufanye kitu fulani ndio tupate kitu fulani. Unamuuliza mbona hii muda yote tumekuwa tunahudumu, mbona hatukuwa tuna, na ikiwa tunahudumu Mungu anatupa kibali ya kufanya kila kitu kizuri, mbona saa hii tuchukue vitu fulani ndio tupate hiyo? Na mbona hizo vitu hazikunikomboa kutoka kwa magonjwa ndio niokoke? Ikiwa Yesu alinikomboa, nini ingine? Namuuliza, Biblia inasema ya kwamba tumwabudu yeye peke yake. Saa zile utachukua hizo vitu utaambia nini watu? Utaambia watu ni Yesu anaponya ama utawaambia ni hizo vitu? Yeah.
Kuna mahali umezungumzia akilala na mtu yule mzee wa kwanza, huyo mwanamke hatafanikiwa, anachukua nyota yake. Unaweza tupeleka deep?
Yeah, naweza wapeleka deep because kuna huyu mwanamke alikuwa anaitwa Florence Mumbua. This woman, ni mimi nilihusika katika maisha yake sana kwa sababu hakuwa anapata watoto. Aliishi na mume wake miaka karibu 5 bila kupata watoto.
Akaombewa na huyu mume wangu hapati. Lakini wakati alikuja kufast na mimi, Mungu akaniambia una fast na Florence Mumbua, Florence Mumbua atapata mtoto na huyu mtoto asiitwe jina ingine, aitwe Isaac. Na tukiwa katika hiyo maombi, dakika ya mwisho saa 12 ndio tufungue, nilioneshwa mtu ameniletea mtoto na towel nyeupe safi sana, vile unaonanga mawingu nyeupe, na akanipa ufunguo, akaniambia fungua tumbo ya huyu mama. Unaona unaomba lakini unaona vision. Nikaona nimefungua, nikaweka ndani mtoto. Unajua kweli huyo mama alishika mimba na akazaa mtoto, na Mungu akaniambia mume wa huyu Florence Mumbua hakujui kwa sababu hakuwa anakuja kwetu kanisa. Lakini huyu mwanamke akienda kuzaa ni wewe ataita wa kwanza, kwa sababu Mungu anataka huyo mtoto ile jina uende utamuke. Na kuambia hivyo ndio kulitendeka. Hata shopping ya mtoto hivyo mimi ndio tulienda na huyo mwanaume kufanya. Na nikafanya shopping na nikaenda nikashika mtoto mkono nikamwambia wewe ni Isaac. Na huyo mwanamke akashika kanisa akawa namba. Mwanamke akakaa akapata mtoto mwingine ambaye alimuita Ezekiel. Mwanamke huyu akakaa akapata mimba ingine tena ya mtoto kijana, mtoto watatu. Hapo ndio alimshika mateka, akamuinitiate kwa hiyo madhabahu, akaanza kulala na yeye. Unajua wakati alianza kulala na huyu mwanamke, kazi ya bwana yake iliisha. Bwana yake alikuwa anafanya Giraffe Center. Kazi ya mwanaume iliisha. Na Giraffe Center unajua watu walikuwa wanalipwa, ilikuwa inajulikana. Watu walikuwa wanalipwa mshahara pesa mzuri. Mwanaume huyu kazi yake iliisha. Florence Mumbua wakafukuzwa kwa nyumba, walikuwa wanaishi nyumba mzuri, wakaenda kurendi nyumba ambaye ni beti 6. Unaona hiyo ni maisha imerudi nyuma. Na huyu mwanaume akawa sasa ni kuteseka mpaka bwana yake akamtuma aende aishi nyumbani. Bwana yake kumtuma aende aishi nyumbani. Huyo mwanamke amekufa last year but one. Na amekufa akiwa amefura hapa kitu wakisema ni kansa na sio ni madhabahu. Na amekufa akiwa na roho ingine ya umasikini ile siwezi kukuambia. Na ni mwanamke hakuwa masikini. Ni mwanamke alikuwa akigusa hivi kitu, hata kama ni biashara, breakthrough instant. Unaona sasa? So hiyo ni mfano. Kukawa na mwanamke alikuwa anaitwa Mora. Mora ni msichana alikuja kwangu, alikuwa na madhabahu the same, hapati watoto. Tukamuombea akapata mtoto wa kwanza. Kupata mtoto wa kwanza huyu msichana, mimi hata tukiombea huyo mtoto si kuwa najua ni wa bwana yangu, kumbe ni wa bwana yangu. Na mwanamume huyu wake alikuwa anafanya Catholic University. Na wakati alikuwa anafanya Catholic University, huyu mwanaume vile alianza kulala na yeye, bwana yake kazi ikaisha. Mpaka saa huyo mwanaume anaishi Ongata Rongai, hana kazi, anafanya kazi ya kupanga matatu kwa barabara apate 20 20. Na aliachana na huyo mke wake, hata anafanya hapana. Juzi nimeandikiwa message nikiambiwa huyo mwanaume alikufa juzi na gari. Alizikwa last month. Unasikia? Na Mora ako na maisha mbaya. Unasikia? Kasichana kake Kenya alizaa, tafadhali hata huyu wangu ame graduate. Huyu ako kasichana kalifika tu form 2, kakakataa shule, kanafanyia mtu kwa potiki na umalaya iko ya hali ya juu. Kako na spirit of prostitution. That's why ninakuambia anachukua nyota yao anawapanda madhabahu chafu. Unasikia? So hiyo ndio kwa sababu ninamaanisha. Na sio huyo pekee. Kuna mama pia alikuwa anaitwa Mama Peter, ni Mkikuyu. Yeye ndiye alikuwa ni kama assistant chair lady. Huyo mama alikuwa anafanya biashara, yes, alikuwa analeta mboka gunia, yani anafanya biashara. Huyo mama saa hii nasikia anachoma tu mahindi, hana kitu. Na alikuwa anafanya kazi mpaka unaona kweli hata maisha walikuwa wanaishi, unaona anaishi vizuri na familia. Hana kakitu. Mwanamke ule alifaulu na nilimwerefusha ni ule alikuwa anaitwa Stella Chamtai, mwenye alikuwa wa chairman wa kanisa. Alizaa na yeye mtoto ni rika ya huyo Eliza, wangu anaitwa Triza, wangu anaitwa Elizabeth, yeye wake anaitwa Triza. Huyo mwanamke vile nilimwerefusha, yeye ndiye aliokoka, hakuachana na bwana yake. Yeye bado ako na bwana yake, lakini sasa maisha imempeleka kule ushago. Yeye bwana yake alikuwa na pesa, alikuwa lecturer, wako na matingatinga za kulima nini na nini, huyo ako at least. Lakini wengine wote hawa saba ni sita wale wamebaki, nikikwambia maisha yao unaweza shanga. Mimi hata nikiishi hii one bedroom yangu ni God, kwa sababu mimi huzama usiku na mchana. Mimi naambianga Mungu nitunze na chachu za Mafarisayo ili nisije nikaanguka. That's why nimekuambia hivyo my sister.
Alright, tunapomalizia tu, Nataka tu kwa dakika moja guza tu kidogo tu kuhusu madhabahu. Lakini kwa ile interview nyingine tutawaleta vizuri katika madhabahu. Guza tu vile madhabahu ilikuwa affect, ika affect familia yako tunapomalizia.
Madhabahu ya uchawi ni kitu ngumu sana. Pasipo mtu kujikana, kuvunjia watoto wako madhabahu ni kitu ngumu. Kitu witchcraft ama mtu tuseme ameenda kuleta majini, usipokuwa careful ndio unapata watu wamekufa wote as a family. Na hakuna mtu anatakanga familia yake iishe. Kila mtu, hata wewe saa hii my sister Nerima, unataka uzao wako ugrow. Utapata wajukuu wako wameitwa Nerima, inakuwa katika wema na utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu hakutuumba sisi tukufe haraka, alituumba tuishi kwa mfano wake. Na madhabahu sio kitu ambayo inatokana na Mungu. Madhabahu ni kitu inatokana na uchawi, kama uchawi ile ambaye Sauli alikuwa anaitumia. Na wakati Sauli alikuwa anatumia uchawi, so unaona Mungu alimfanya kitu kisiofaa. Kwa hivyo mimi siwezi taka nikuwe useless, si ndio? So madhabahu ni kitu mbaya sana, ikikamata familia yako ama ikamate maisha yako, inakuwa ni kitu ya uchungu, inaleta kilio. That's why unaona watu wengi wamekamata na madhabahu hawazai, wengine hawaolewi, wengine wafanyi kazi, wamekaa kwa yani maisha ya umasikini na kilio. Wengine lazima waende kwa uganga wachinje na kuchinjua ndio maisha yao igrow. Na of which Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai alitoa damu yake kutukomboa na kututoa katika giza. Kwa hivyo madhabahu ni kitu ingine gumu. Tuite damu ya Yesu ituoshe, itusafishe, itutoe ndani, itukomboe, ituinue, itufanye kuwa jinsi Mungu mwenyewe alivyo. Yeah.
Wow, that's amazing.
Yeah.
Labda kuna mtu pale nje angetaka kukupigia simu, anataka mawaidha, wapatie namba ya simu.
Ikiwa unataka kuniona, nambari yangu ya simu ni 0721 77 72 25. 0721 77 72 25. Airtel ni 01 02 92 11 72. 01 02 92 11 72.
Wow, asante sana Pastor Lydia for the amazing testimony.
Thank you.
And to our audience, thank you so much for tuning in. This has been the testimony of Pastor Lydia. This is Tales by Nelima. I'm Edith Nelima.